Mradi huu una malengo makubwa matatu naweza kusema. Kwanza ni kuboresha ubora wa viwango vya elimu ya TVET na kuongeza nafasi katika masomo ya TVET, alafu na kuwezesha utengamano wa nchi hizi tatu kwenye masuala kwenye elimu ya TVET. Kwa sababu ukiangalia dunia inavyokwenda sasa hivi, elimu ya ufundi ni elimu ambayo inathaminika sana sasa hivi kwa nchi ambazo zinataka kuboresha uchumi wao, hasa kuongeza uzalishaji kwenye viwanda. Kwa kuangalia sasa hivi kuna pengo kubwa sana la watu wenye ufundi wa kuweza kufanya kazi kwenye uzalishaji wa uchumi, sana sana uchumi wa viwanda. Sasa Benki ya Dunia kwa kushirikiana na nchi hizi tatu, Ethiopia, Tanzania na Kenya, walikubaliana kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana kuanzisha kwanza vituo vya umahiri kwenye elimu ya ufundi, halafu na kununua na kujenga majengo mapya kabisa ya kufundishia kwenye elimu ya ufundi, halafu pia na kuongeza nafasi za kusoma kwa vijana wanaomaliza elimu ambao wanahitaji kusoma elimu ya ufundi kwa TVET.
Tanzania sisi tunatekeleza EASTRIP kwenye vyuo vitatu, lakini kwenye campus nne tofauti. DIT ana campus mbili. Moja iko Dar es Salaam ambayo ndio hii tuko hapa, inatengeneza kituo cha umahiri cha masuala ya ICT, yani maana ya TEHAMA na mawasiliano. Alafu DIT pia inatekeleza kwenye kampasi nyingine ya mahiri Mwanza kwenye masuala ya utengenezaji wa ngozi, products zinazotokana na bidhaa zinazotokana na ngozi. DIT yeye hapa anajenga jengo ambalo ndio tunaliita Rafiki Center, hiyo original flagship on ICT. Masuala yote ya TEHAMA wao wanataka kutoa wabobezi kwenye ICT. Lakini pia ina component nyingine ya kujenga mabweni ambayo unaona nyuma yetu hapa. Lengo ni nini? Tunataka tuongeze nafasi za Watanzania, nafasi za wenzetu kutoka East Africa kuweza kuja kusoma DIT. Kwa hiyo tunataka tuongeze nafasi za kusoma masuala ya ujuzi kwenye teknolojia, kwenye kilimo, kwenye viwanda, kwenye usafirishaji, kwenye kila kitu tunachoweza kufanya. Sasa hawa DIT saizi majengo yao kama mnavyoona hapo nyuma yetu saizi yako kwenye asilimia 88, 89 kulingana na jengo moja na lingine. Lengo lingine la pili ni kuongeza ubora wa ile mitaala ambayo inatumika kufundisha hawa vijana ambao watafundishwa. Na lengo la tatu ndio hiyo kuleta mahusiano ya baina ya nchi ili kuweza kukua kwa pamoja. Anasema peke yako unaweza ukaenda taratibu, lakini mkiwa wengi unaweza mkaenda kwa kasi zaidi. Lengo la hizi vituo vya umahiri ni nini? Tunataka kutengeneza vijana au taifa lenye watu wenye ujuzi kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanachangia moja kwa moja kwenye uendelezaji na ukuaji wa nchi kwenye sekta ya viwanda, uzalishaji zaidi. Na mnafahamu kwamba sasa hivi dunia nzima inajiangalia zaidi kwenye masomo au mafunzo ya amali, mafunzo ya kwa vitendo. Juzi juzi tu hapa mwisho wa mwaka uliopita tulibadilisha sera yetu ya elimu kwa maana ya kuingiza masomo ya amali kuanzia ngazi ya primary mpaka kwenda vyuo vikuu. Pia tukahuisha ile framework yetu ya ufundishaji tunaita qualification framework, kwamba mtu kijana anaweza kuanza tokea shule ya msingi akisoma masomo ya amali akiwa na lengo la siku moja naye aje kuwa ni mjuzi kwenye jambo fulani, mbobezi kwenye jambo fulani.
Kuna mitaala ya muda mrefu na ya muda mfupi, tumehuisha jumla ya mitaala ya 40. Lakini pia kingine ni kujengea uwezo wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wamejengewa uwezo katika kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu, na kuna kozi maalum, kwa mfano masuala ya cyber security, tumepeleka wataalamu wa wafanyakazi nje ya nchi kujifunza utaalamu kwa ajili ya kuja kufundisha hapa. Kuna pia kwenye eneo la capacity building, kujenga uwezo, tumewapeleka baadhi ya walimu viwandani, kwa mfano kwenye SGR kuna wafanyakazi wameenda kule kujifunza wakati wa setup ya SGR system kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo wanajifunza zile teknolojia ili waje wasaidie kufundisha vijana wetu. Lakini kitu kingine kikubwa kama alivyosema mkurugenzi ni kuongeza udahili.